Asante Vincent. Mahakama Kuu imeamuru kusitishwa kwa shughuli zote kwenye akaunti za benki zinazohusishwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi. Mtazamaji, ni kwamba Amadi amehusishwa na uharamu wa dhahabu na inadaiwa kwamba Amadi alitumia kampuni yake ya uwakili kushirikiana na wengine watano akiwemo mtoto wake kumlaghai raia mmoja wa Uingereza milioni 102, anaarifu Brian Obuya.
Kwenye ithibati zilizoko mbele ya mahakama ya uchumi na ushuru, anashtakiwa Anne Amadi, msajili mkuu wa idara ya mahakama, mwanawe Brian Ocheng Amadi, mawakili Andrew Kiarie na Adrian Topoti. Vilevile wanabiashara Dan Murithi na Edward Taylor ambaye ni raia wa Liberia wanashtakiwa. Kwenye orodha vilevile ni benki ya ABC, yaani African Banking Corporation Limited. Alifika mahakamani raia wa Uingereza Demetro Bradshaw kudai kulaghaiwa na mawakili wa Amadi and Associates kima cha shilingi milioni 102 kufuatia kuvunjika kwa mkataba wa kununua dhahabu ya uzani wa kilo 1500, ila Amadi na wenzake wakaingia mitini. Bradshaw anadai kuwa Taylor alimtambulisha kwa Kangara. Raia huyo wa Liberia akadai kuwa Kangara ni mtu stadi anayeshughulika na mambo ya dhahabu hapa na kule, mwaka ukiwa ni 2021. Wakafikiana kuwa Kangara angefikisha dhahabu hiyo ya kilo 1500 huko Dubai iwapo tu wangelipa milioni hizo 102 kabla. Mkataba huo ukaandikishwa kwenye afisi za Amadi and Associates zinazomilikiwa na msajili mkuu Anne Amadi. Stakabadhi mahakamani zinasema baada ya pesa hizo kulipwa, mwanawe Anne Amadi akazitoa kwenye akaunti nyakati za usiku usiku. Bradshaw anasema hatua za Amadi, mwanawe na wenzake mbele ya mahakama ni ishara kuwa walipanga jinsi ya kumlaghai mamilioni hayo. Sasa akaunti zao za benki zimefungwa hadi tarehe 23 mwezi huu itakaposikilizwa kesi hiyo. Kwa upande wake, benki ya ABC imeshtakiwa kwa kumruhusu mwanawe Amadi kutoa pesa kiasi kile bila stakabadhi zozote mahususi. Ngoma itaanza kutambaa Jumanne stakabadhi zaidi zitakapofikishwa mahakamani na washtakiwa kuanza kujitetea. Brian Obuya, NTV.